Yo. Leo nataka tuzungumzie issue ya Yanga na Simba kwenye swala zima la usajili. Ukiangalia swala zima la usajili katika Simba na Yanga, mimi ni shabiki wa Yanga. Sasa wenzetu hao wanajitamba kwamba wamesajili vizuri kwenye sajili zao, kwamba msimu huu wameleta vyuma kweli. Sasa sisi kama Yanga na mashabiki wa Yanga, na mimi nikiwa kama mmoja wapo mashabiki wa Yanga kindakindaki, naona kwamba Simba hamna walichokifanya kwenye sajili zao za msimu huu wa 23 24 kuelekea 24. Ukiangalia utofauti uliopo kwa Simba na Yanga, kwa nini sasa hivi kwamba sisi Yanga hatuhitaji kuwa na wachezaji wengi sana? Ni kwa sababu sisi sasa hivi hatujengi timu. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa wenzetu watani zetu wana Simba wajue kwamba sasa hivi Yanga hawajengi timu, bali wanaboresha tu baadhi ya nafasi ambazo kumeonekana kuwa na mapengo, ndo kitu ambacho Yanga wanakifanya kwa sasa hivi. Lakini Simba wao wanasajili kwa ajili ya kujenga kikosi chao, na vile vile mimi naona kama Simba wamefeli tu, kwa sababu ukiangalia wachezaji waliosajili wanasema kwamba wameleta wachezaji wenye viwango vikubwa, viwango vya hali ya juu compare na Yanga msimu huu. Kwa vile Yanga hatujatangaza wachezaji wengi, kwa hiyo tunaonekana kama vile sisi hatujasajili. Lakini sisi tunataka tuambie wana Simba kwamba tabu iko pale pale. Simba hawana cha kurutisha na hawana wachezaji wenye hadhi kama wachezaji wa Yanga mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii Simba hawana wachezaji wenye hadhi kama Yanga. Yanga sasa hivi ni wachezaji wa hali ya juu wenye viwango vikubwa. Hapa nchini hamna mchezaji yeyote yule wa Simba ambaye utamlinganisha na mchezaji wa Yanga kwa sasa hivi. Wachezaji wa Yanga sasa hivi wako vizuri. Na hata ukiangalia hata wasajili waliowasajili wageni hao walioingia kule wanaweza kuwa walifanya vizuri. Ukiangalia beki wao Nano, unaweza kusema labda kule alifanya vizuri, lakini kwa Bongo mimi naweza nikasema tusubiri ligi ianze. Kwa sababu ukianza kumpa promo kwa sasa hivi mwanzoni ndo kwanza hata bado hatujaangalia michezo yake. Umeona? Kwa hiyo sisi hapa hatuwezi kusema kwamba ni mzuri sana, si yuko hivi. Sisi bado mpaka tumuone uwanjani, ngoma iko dimbani. Ashuke dimbani tuangalie kweli, tutajua kweli kichuma au tumepigwa. Sio mnakuja mnatupigia porojo tu, mchezaji mzuri. Na wale wakina Ngoma wale, sisi yule Ngoma yule, kwa sisi tumchukue yule, ila kwa vile yule pale majeruhi majeruhi sana, ikabidi tumpige chini. Sasa wenzetu Simba wakazunguka kwamba wamemchukua airport. Simba hawana uwezo wa kumnyang'anya mchezaji ambaye anataka kuja Yanga, hawana uwezo huo kumchukua kwamba sijui mchezaji yule anakuja kusaini Yanga alafu wamuibe. Huo uwezo Simba hawana kiukweli yani. Yaani huo uwezo Simba hawana. Sema sisi yule pale mchezaji tayari viongozi wenyewe washaona huyu bwana huyu hamna kitu huyu. Tunakula hasara tu. Hatuwezi kuchukua mchezaji ambao anacheza mechi mbili ya tatu majeruhi. Mchezaji gani huyu anakaa msimu mzima akacheza mechi 4 5? Sisi Yanga hatuhitaji wachezaji ambao wachezaji wagonjwa wagonjwa kama wale. Umeona? Yanga sasa hivi tunachukua wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao ni wa kimataifa wenye viwango vya hali ya juu. Hatuchukui wachezaji ovyo, wachezaji wacheza ndondo tu mitaani huko. Hizo level tumeshatoka sisi Yanga kama Yanga. Lakini wenzetu Makoro ndio sasa hivi wanahangaika na wale wachezaji, mara sijui waende Rwanda. Rwanda sasa hivi kuna mpira gani Rwanda sasa hivi bwana? Rwanda kule hamna mpira sasa hivi. Wale wote kama wacheza ndondo tu. Kwa hiyo Simba wasijitape sana kwamba wanachukua wachezaji. Simba swala lazima wachezaji bado inatakiwa waige Yanga jinsi gani wanafanya scouting zao. Yaani waangalie kwanza Yanga wanafanyaje, wanasajili vipi yani. Kwa sisi Yanga sasa hivi Simba wanachokifanya wanakuwa wanategeshea yani kwamba Yanga wamemsoteshea mchezaji fulani ndio anataka waingize mkono wao. Sasa sisi Yanga wale tushagundua. Yaani wale pale Simba wao Yanga wanachokifanya wanamsoteshea mchezaji afu anarudi nyuma. Simba wanajiingiza kati kichwa kichwa yani. Umeona wanapopigwa. Kwa sisi Yanga hatuna mashaka yani kuhusiana na hilo. Sisi Yanga kama Yanga hatuna mashaka nalo kabisa. Tunaona kabisa Simba hawana uwezo wa kusajili wachezaji wazuri bila kuwaiga Yanga. Umeona? Na safari hii sasa katika vipindi ambavyo wamepigwa Simba ni msimu huu kwenye swala zima la usajili. Utakuja kuniambia msimu huu Simba wamepigwa. Watakapofanya pale utakuja kuniambia msimu huu kwamba wamepigwa wapi, lakini msimu huu Simba wamepigwa, hawatofanya kitu. Kwa hiyo wao jiendelee kisaikolojia tu kwamba msimu huu kombe litabaki Yanga kama kawaida, vikombe vyote vya ndani kuanzia FA, ukija NBC Premier League mpaka kila ubingwa msimu huu wananchi tumejiandaa vizuri.
Tumejiandaa kupokea vikombe vyote kuanzia Ngao ya Jamii, Azam, tukienda Mapinduzi, sijui klabu bingwa, vyote vile wananchi tumejiandaa kisaikolojia kwa ajili ya sherehe, paredi ya mwakani kwa ajili ya kupokea vikombe tu yani. Yanga sasa hivi ni Yanga ya makombe sasa hivi. Achana na makoro, sasa hivi ni Yanga ya makombe.